Alipozungumzia juu ya maendeleo ya watu wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa marefu na mapana aliongelea kile ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na mgombea wake wa urais Msomi Tundu Antipas Lissu wamekuwa wakikiongelea sana kwenye kampeni zao za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Pengine hii hotuba itawapa uhalali wa Tanzania kuamua kukichagua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kura nyingi na za kimbunga kutokana na sera zao nzuri ambazo pia ziliungwa mkono sana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye hakuwa tu mwanasiasa na mwalimu, bali alikuwa ni gwiji wa falsafa za utawala na maendeleo ya watu pia. Sikiliza na fuatilia hii video wewe mwenyewe bwana, nisije nikakumalizia uhondo wake wote bure.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. Zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli. Ni maneno tunaweza kusema. Sasa tukasema kama ni people centered, basi lazima haiwezi ikataja tu kwamba wanashiba sana, kushiba ni kitu kizuri, au wanavaa vizuri. Lazima tutaje mambo mengi tu. Tutaje elimu yao, tutaje afya yao, tutaje huko kuvaa kwao na usafiri wao, lakini tutaje culture yao vile vile, utamaduni wao, wanaishije katika utamaduni wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy. Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe. Tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea. Sasa hivyo ndivyo kwa kifupi tulivyokubaliana tutakavyoyapima maendeleo yetu katika miaka hii 30 iliyopita. Sasa tukaanza kipimo basi. Tulipoanza kipimo tukakuta kwamba katika vigezo vingi sana, kusema kweli, nchi hizi zimefanya vizuri sana. Vizuri sana, nyingi sana. Ukichukua per capita income yao hiyo tunaisema imepanda. Karibu nchi zote imepanda per capita income. In real terms, sio imepanda tu kwa shilingi tu hesabu. Hapana, in real terms per capita income imepanda. Tukakuta kwamba elimu imeongezeka sana katika nchi zote hizi. Nilikuwa natumia mara kwa mara natumia mfano wa Tanzania, lakini si Tanzania peke yake, kwamba hiyo niliyoitaja pale juzi jana, leo hii kwamba tuna Wajerumani na Waingereza watuachia maengineer wawili, lakini sasa tuna maengineer maelfu, walituachia illiterate, sasa ni literate. Nchi nyingine hazikufanya katika jambo kama hili, hazikufanya vizuri sana kama Tanzania.